Endelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, sasa tukisonga mbele tuzamie hili ambapo wakazi wa eneo bunge la Mwea kaunti ya Kirinyaga sasa wanataka eneo bunge hilo kugawanywa mara mbili ili nao pia wanufaike na mgao wa fedha za NGCDF kwa usawa na kupata huduma kwa urahisi. Wakazi hao ambao baadhi yao waliamka kupiga kambi kwenye afisi ya chifu kuanzia saa 10 alfajiri ili kupata fomu zao za ufadhili wa masomo, wanasema si haki kwao kuendelea kulipa ushuru kama Wakenya wengine ilhali hawapokei huduma zinazohitajika. Mwenyekiti wa NGCDF Mwea, Geoffrey Githiru, amesema wao hupokea maelfu ya maombi ya ufadhili wa masomo ila ni wenye uhitaji zaidi wanaopewa kipaumbele.
Kuna activity ya kupatiana forms za bursary, na leo tunaona watu wametokea vizuri, na kulingana na matarajio yetu tulikuwa tunaona kama tutapatia watu 4,000 wale wako boarding school na 1,500 wale wako college na watu 2,000 wale wako university. Lakini kwa sasa tunaona watu wametokea wengi, na tunaomba tu serikali kama inaweza sikia tuongezewe hii hazina ya CDF ya bursary juu Mwea tuko na sub county mbili, na kulingana na vile watu wametokea tunaona there are so many needed people in our area, na ndio tu tunaomba serikali tuongezee pesa.
Kuja hapa asubuhi na mapema ni kwa sababu nilikuwa nikijua ya kwamba mlolongo itakuwa refu. Kwa hivyo mimi tayari nishapewa fomu yangu, lakini bado kuna wengine wamesalia hapa wakigoja ndiposa waweze kupata fomu zao.
Mimi nilifika saa 11 na nilikuta watu zaidi ya 100 tayari walikuwa wamefika. Na ile tu tungeomba ya kwamba our MP Mary Maingi amejaribu sana, amefanya juhudi sana, lakini fedha ambazo anapewa ni kidogo kidogo.